Mume mtarajiwa kutoka Homa Bay anaoa msichana wako inshallah shahidi. Ningependa shahidi wawili inshallah, mmoja akiwa ni Abbas Aden ambao kwamba ni msimamizi wake kwa hapa, na mmoja inshallah shahidi mwingine nadhani kwa yule mwenye ako na ID mtu wa nyumbani Sheikh Mzabdi, inshallah nakuchagua inshallah. Sasa Sheikh unaoa inshallah. Sasa tunahitaji bahasha kuhakikisha kwa kwamba apate kuwezesha inshallah. Sasa inshallah ningependa mashahidi wawili waende wahakikishe kwa bibi harusi kujua kiwango ya mahari yenye umeelewana na Sheikh Ibrahim inshallah kwa ridhaa yake inshallah.
Ismail, chukulia simu yangu
Haraka haraka pia. Nadhani wako hapo nyuma.
ama achana na
Ibrahim hakuna nani mzee hapo wapi? Enda naye. Kwa upande sasa inshallah, kwa upande ya Rajab Nasr ambaye pia anaoa ni kijana wa hapa. Sasa ningependa shahidi wake na ni msimamizi wake ndugu yake atasimama waende hakikishe kwa bibi harusi na jina lake kamili, kuhakikisha wamekubaliana amekubali na ridhaa yake kuolewa na Rajabu kwa mahali ya kiasi gani. Unaleta ripoti. Juu ikiwa tofauti na bwana ndoa hakuna. Chukua shahidi moja na hata kwa shahidi mwingine mwenye ID wa hapa, lakini wa mji. Sheikh andamana wewe. Sababu ni kale naongea
Nimekusikia hapa kwamba kuna ndugu zetu Waislamu ambao kwamba wamepanga kufungishwa ndoa kesho, na inshallah mimi kama kadhi nimetoa ruhusa inshallah wafungishe. Hakikisha kwamba zile sheria za kusihi kwa ndoa zimekamilika. Walii atoe ruhusa, mashahidi wawili wapatikane, na mme na mke pia wawe na ridha ya kuoana, na mahari vile vile ijulikane kwamba msichana ameomba mahari kiasi gani. Inshallah, billahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
twende kadi. Sawa? Nadhani umeridhika. Jamaa mko na subira inshallah. Baada ya hapo kuna chakula inshallah. Walima inshallah.
Inshallah, inshallah, inshallah.
Iko wapi passport? Ni lazima tulete passport ya mke na mume. Ha? Kuja. Sijui kwa sababu tunasubiri sasa hivi sasa passport ya bibi na mke. Rajabu kwa wapi?
Kazi.
Tuanze na Rajabu inshallah.
Upe kazi. Ya kuzunguka tu hapo na kamera.
Mke anasimama, jina lake ni nani? Ha? Amina nani?
Siko sawa hiyo kamera maana Ah, iko sawa. Wewe zunguka tu, sina record.
Kwa baba yake hata kama jina ya serikali. Uko Otieno, si ndio?
Ona, kama unataka kupiga picha, gusa tu hapo. Utapiga picha. Hapana maana. Eh? Sawa, nilikuwa nakukumbusha tu.
Sasa inshallah tutaanza na Rajabu. Ndoa mbili zikifungwa inshallah, hotuba ya nikaa itakuwa ni moja tu, alafu kila moja hotuba ni moja, alafu ni nini nafungwa tofauti tofauti, si ndio? Alafu tukisubiria pia, kwa sababu mimi ndiye nitakuwa walii wa msichana juu bibi yake ni mtu mwenye amesilimu, kwao ni Wakristo. Sasa mimi nachukua jukumu lake kama mzazi, anything ikitokea nitakuwa kwa upande yake na kupambana na wewe. Sawa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-mushrikuna. Fa inna Allaha ahla an-nikaha wa harrama sifah. Faqala ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimuna. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wan nisaa. Wattaqu Allaha alladhi tasaaluna bihi wal arhama inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam: tanaqahu takthuru fa inni ubahi bikum al-umama yawm al-qiyamah. Wa qala sallallahu alayhi wa sallam: rak'atan min tazawwaj khairu min 70 rak'at min al-azab. Man tazawwaja faqad hafida shatra dinihi falyattaqi Allaha fi shatr al-akhirah. An-nikahi sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. An-nikahi sunnati al-anbiya wash-sha'ir al-asfiya wa fa'il al-atqiya. Wa qulu jami'a nastaghfirullah nastaghfirullah. Man taraka salata wa man subhana fiha wa fi zakati wa man zalama al-ibad. Astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayy qayyum wa atubu ilayhi. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Amana bi shari'atihi wa sadaqana bi shari'atihi wa tabara'ana min kulli din khalif. Amma ba'd. Bismillah rahmanir rahim. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Sasa inshallah, hapa ninao mahali, nimepokea mahali Ya Rajabu Nasr ambaye ya kumwozesha Amina Otieno. Sa inshallah, nadhani Allah subhanahu wa ta'ala pia ametuelekeza mahali hii inakwenda wapi, wa atu nisaa sadaqatihina nihira. Hii mahali ni sadaqa na ni zawadi ya mwanamke apaswa kupewa, ndugu zangu Waislamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi kwa majina naitwa Sheikh Hassan, imamu wa msikiti wa Kitere, Ninatumia fursa hii kwa ruhusa ambayo nimepewa na sheria kukuposa binti ambaye mimi ndiye walii wake, Amina Otieno. Umekubali kumwoa Amina binti Otieno kwa mahali mlioelewana?
Ndiyo.
Sema ndio, nimekubali kumwoa
Naam, nimekubali kumwoa binti Otieno kwa mahari iliyokubaliwa.
binti Otieno kwa mahali niliyokubaliwa, niliyokubaliana. Rajabu Nasur Khamis. Rajabu Nasur Khamis, umekubali kumwoa Amina binti Otieno kwa idhini ya wali ambaye ni mimi na kwa ridhaa yake kwa mahali mliosikizana?
Naam, naam, nimekubali.
Sema nimekubali kumwoa.
Nimekubali kumwoa Amina Otieno kwa mahari yenye tulielewana na yeye.
Nami nimekuozesha kwa idhini ya Allah kama Mwenyezi Mungu alivyotuamrisha, imsak bima'ruf au tasrihu bihsan, oaneni kwa wema na mtakapoachana wachaneni kwa wema. Na watakia kila kheri na watoto wenye kuwa na baraka. Barakallahu lakum wa baraka alaykum wa jamaa bainakum fi khairi. Takbir.
Allahu Akbar.
Takbir.
Allahu Akbar.
Takbir.
Allahu Akbar.
Sa inshallah, kwa upande wako inshallah ndoa imekamilika, ule ni mke wako halali. Hata sasa hivi una jukumu lolote la kufanya unalotaka insha Allah. Sawa. Sasa inshallah kuna kwa upande ya mwingine sasa tunamalizia. Kuna walika msikie na sawa. Kwa idhini. Ilikuwa tu mlivyomsema juu huyu ako na wali, lazima wali atoe idhini inshallah. Si ndivyo? Ibrahim? Eh? Kote. Kotini. Alafu sema basi. Mahali elfu kumi sasa. Sasa na ilikuwa kumi, ndio. Sasa iko wapi mlivyomtuma? Sasa inshallah huyu kwa sababu msichana hapa na msichana ni Muislamu, msichana bado ana wali wake. Wali wake ni ndugu yake, na lazima ndugu yake atakuwa ni mwenye kutoa idhini kwa.
Dada yake ni sawa? Kwa sababu mimi nimekuwa walii, kwa sababu yule msichana alikuwa Mslimu, ana kwao kisheria ni Wakristo. Sasa haruhusiwi mtu wa kwao kuwa walii mpaka awe Muislamu khamsa salawat, si ni hivyo? Kwa hiyo wanajua sheria hiyo. Piga piga piga.
Nipo sawa.
Uko radhi? Hizo mara pili umekubali tayari kwa ridhaa yako na kama walii Yusuf ili dada yako kuolewa. Usiku wa nafsi bitaqwa Allah. Bismillah. Ibrahim Kote.
Naam.
Mimi kwa jina naitwa Sheikh Hassan, imamu wa msikiti. Ninatumia fursa hii kwa ruhusa ambayo nimepewa na sheria kwa ofisi ya Chief Kadhi wa Kenya ili kupata kuozesha na kuozesha binti ambaye ni Zena Kasim kwa idhini ya walii wake ambaye ni Yusuf Kasim. Amekubali upate kumwoa dada yake Zena Kasim kwa mahari mliokubaliana. Umekubali
Naam, nimekubali kumuoa Zena Kasim
kumwoa kwa mahali
na kwa mahari
tulioelewana.
tuliyoelewana.
Ibrahim Kote, umekubali kumwoa Zena Kasim kwa idhini ya walii wake ambaye ni Yusuf Kasim kwa mahali mliokubaliana
Naam, nimekubali kumuoa Zena Kasim
kumwoa.
Kwa mahari.
kwa mahari tuliyokubaliana.
Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jamaa bainakuma fi khairi. Takbir. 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 Sasa insha Allah Waislamu tushakamilisha ndoa na insha Allah hao wote wamekuwa mle. Zena ni mke wako saa hii kisheria na una jukumu la kufanya lolote inshallah. Sasa inshallah kutoka hapa ni halali yako inshallah. Hata ukitaka kuepa naye saa hii unashika mkono ambia twende, ni wako sawa. Sasa inshallah nadhani itajaza hizi form mashahidi, shahidi lazima wataweka ID namba zao na nini yao, hizi form tutajaza. Passport ni sio? Passport bado ziko zitawekwa hapo na inshallah zitawekwa hizi zinatumana kwa kadhi inshallah.